Siku 3 zimepita tangu Imani alipopokea barua ile ya kumstaajabisha iliyomwacha na maswali mengi bila ya malipo kwa majibu. Nambari 9834 yamaanisha nini kweli? Akakitoa kile kibeti na kukichukua kijikaratasi kile kwa mara nyingine na kusoma tena 9834. Akakigeuza upande wa nyuma, akayaona maandishi na kusoma: andika chochote unachotaka kusema, na ulipokipata kibeti hiki ujumbe wako uache hapo. Akatabasamu na kunena, fikra zako ni zenye kusisimua hisia za mapenzi zaidi. Nina mengi ya kuyapenda kukuhusu. Pale mwisho wa maandishi yale kulikuwa na alama ya mchoro wa jua na miale yake. Akajua kwamba hiyo ndio iliyokuwa alama ya Malkia. Kwa hivyo kila atakapoiona alama ile na atilie maanani kwenye ujumbe. Ikawa kila mara Yasmin alipotaka kuwasiliana naye Imani, alitumia ujumbe wenye alama ya jua na miale yake. Naye Imani angetambua ujumbe bila ya mtu yoyote kujua. Imani aliwaza cha kumwandikia binti yule. Alikuwa na mengi ya kumweleza na Dora, hivyo alichukua kitabu kizima. Aliporuhusiwa kuchagua daftari kulingana na ukubwa wa ujumbe. Usiku ule Imani aliketi chini na kuandika barua. Kwa Mhini Yasmin, ninapokutibu barua hii natumai u buheri wa afya. Mimi tangu nipoke barua yako si jambo, ila barua yenyewe imenipa kiwewe na kuniacha na maswali kadha wa kadha, japo najua yote mipango ya Maulana. Tangu nilipokuona wewe siku ile ya kwanza, sijasahau mnato wa urembo wako, urembo uliorahisisha magumu ya moyo wangu yote na kuniacha bila nafsi halisia. Kwa vile nusu ya nafsi yangu nilikupa wewe na hata nusu ile nyingine vile vile. Ikawa kwamba iwapo mapenzi yangu kwako yatakuwa sababu ya kupoteza kila kitu ikiwemo maisha, basi litakuwa lenye maana kubwa kwangu likiwa ni penzi kwako wewe. Kikubwa cha kukupa mpenzi sina, nisiye wa almasi wala dhahabu, ila penzi langu kwako hamna kiwango cha pesa chenye uwezo wa kulinunua. Hilo jua. Kwenye daftari lile akajielezea chini ya barua alikozaliwa na safari yake ya maisha bila kuacha neno moja nje. Kisha akakichukua kile kitabu na kukihifadhi vizuri mkobani. Kwa hivyo siku ile Yasmin alipokikosa kitabu kile, alijua babake angemkaripia sana, lakini hata halikumpa wasiwasi zaidi la lile la uwezo wa kumpangia Imani kifo. Usiku wa leo kutakuwa na sherehe za ukaguzi. Tafadhali usinifanye niwe mwenye kujuta, kwa hivyo uyafanye mambo inavyotarajiwa, alisema mfalme na kuondoka. Yasmin hakusema kitu.
Lilimchukiza hili la kuozwa bila hiari kama mbuzi mnandani, ila alikuwa na makini asije akamkosea heshima babake mpendwa. Akapiga magoti na kumwomba Mola, akaomba hekima ya kusuluhisha mambo. Bila ya kutaja mengi, akainuka kwa ujasiri na kuondoka. Hajawa jasiri vile tena kamwe. Usiku ule wa ukaguzi, Yasmin alirembeshwa vilivyo. Kila mwanaume himayani alipendezwa na urembo wake, na ikaandikwa kwenye historia za himaya na wanahistoria kwamba tangu waanzilishi wa sherehe za Binti Levi hakuja kuwa binti wa kulinganishwa na urembo wa Yasmin. Sherehe zilipoanza, Yasmin aliketi upande wa mbele ya kiti cha ufalme. Wengine wote waliketi mbele yake isipokuwa babake aliyeketi nyuma. Ni lipi litakalojiri kwenye sherehe za ukaguzi wa Binti Levi?